Kazi.
Kila nikikaa, kila ninachokifanya naona pale ugovi, matatizo.
Maana tutamuonea huruma tu.
Bado sijakuelewa.
Ni hivi, Mr. Kibamba alipoondoka hajaacha funguo za selfu nyingine. Maana funguo anazo Michi tu. Alafu hatujulikana kama ni sisi kwa sababu funguo anazo Michi. Wao ni lote ile vurugu vurugu lote ile sisi tutamwachia Michi. Sisi tunaondoka na mpunga wetu, tunaenda kufanya maisha yetu. Mr. Kibamba akirudi hapa hatuna uhuru hata kidogo. Nakwambia serious.
Ah.
Ehe.
Hamna bwana.
Mm.
Unajua babu babu, kaa kidogo basi tuongee bwana.
Alafu unavyokuona kabisa wewe ile jambo limekufika rohoni ile.
Wewe bana kimota Yesu.
Kawaida. Mm. Kawaida nasema wewe kutokuwa na kazi sio kwanza wewe. Kwa watu kibao kwa kutoka makopo kwa scraper. Wote wana kazi hao.
Na hivyo ninavyokuambia babu babu, nimekaa muda mwingi sana hapa. Nawaza safari ya kwenda kule Lushoto. Unanielewa?
Mm.
Nawaza safari ya kwenda Lushoto. Maana nataka nianze kupitia Soni kwa mama mdogo. Alafu ndo niende kule Lushoto. Maana nimefikiria yote sababu kwa sababu namkumbuka sana yule mwanangu Fatuma. Yaani kashazoea kupata vijipesa vijipesa. Basi anunue vile vijibiskuti biskuti. Lakini sasa hivi najiuliza nitampa nini?
Mm. Mwanao tu Yusuf mwanao huko mjini huko. Asa yule kwanza unabeba nguo. Sawa? Alafu viatu vile vitoto dogo dogo vile fahamu vile. Vile ukimnunulia mtoto anafurahi. Aya, sasa mimi hapo cha kukushauri wewe, kwanza mimi sema hivi jambo hili mimi kusema limesuuza nafsi yangu.
Oria gusinyaisho isikoro kanerware taramo mahumuku katora mkungu agusha na eno harasiringa ogusiomeria kuibanga ndanyora mkungu agusha nibyaro agotereje kana benki bakobaje kana mama kyobaje kana ndigwa orakura norange mukungu magenorare anorange mukungu magenorare anorange mukungu magenandare anorange mukungu magenandare anorange mukungu magenandare ishoria gusinyaisha sikoro kanerware taramo mahumuku kanyora mukungu agusha na eno arasiringe kusiomeria kwibanga ndanyora mukungu agusha nibyambaro gotereje koboko kono nakora ukuyambe komotora ndanyora gusinyaisho sikoro kanerware taramo mahumuku katora mukungu agusha na eno arasiringe ogusiomeria kwibanga ndanyora mukungu agusha nibyaro agotereje kana benki bakobaje kana mama kyobaje kana ndigwa orakura norange mukungu magenorare.
Msubiri kwanza. Kwa hiyo wewe unataka funguo za funguo alafu ukachukua hela. Eh?
Sasa hiyo ndo pointi ambayo nilikuwa naelekea huko.
Oh. Hey, wewe zile pesa alafu zile pesa zile za Mr. Kibamba. Mimi siwezi kukupa funguo. Aka. Sitaki.
Sikiza mpenzi wangu, unanipenda?
Ndiyo mimi nakupenda lakini
Sasa kama unanipenda, naomba tulifanya hili kwa pamoja. Mimi naona hakuna kikwazo. Tuweke huru penzi letu, kwani tujifiche fiche? Na kuweka huru penzi letu ni kama hivyo tu nilivyokuambia. Serious nakwambia.
Lamso, sikia, yani zile ni pesa sawa? Na kwenye pesa wewe kuaminana kwenye pesa hapo.
Nisikilize. Zile pesa ukinipa mimi funguo, zile pesa naenda kuzikusanya zote nazichukua. Alafu kazi atakuja kuwa nao Michi.
Kwa sababu Michi yeye ndo mwenye funguo za ofisini za pesa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hizi pesa tutakapozichukua, mambo yatakuwa mazuri, tutakuwa huru kila sehemu tutakapokwenda. Yaani tutakuwa free kabisa.
Funguo.
Sasa tuko huru. Uhuru kabisa. Na kitakachotokea chochote kiko juu ya Michi. Sisi hatuhusiki kabisa. Tuko duniani tunakula raha zetu.
Mimi ndio nakupenda. Yaani nakupenda, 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 nakupenda.
Okay. Sasa ni kufanya mipango. Acha niende nikafanye mishemishe.
Kwa ndo naondoka. Mafunguo.
Tusichelewe mama.
Anorange mukungu magenorare. Anorange mukungu magenandare. Anorange. Wake up, wake up. Weka panga langu hapo. Weka panga langu chini wewe. Weka panga chini. Weka chini panga hilo.
Mimi nimestuza nafsi yangu mimi sasa ina amani. Mimi nafurahi sana bwana. Kwa sababu kwanza wewe ndani kwa mtu wa fitna fitna. Alafu kale kadem kapya kalikokuja nishaona kabisa wewe ushaanza kukatola tole macho.
Na hili swala kufurahia kwa babu.
Sasa mimi kasika nasema wewe fitna zako ndani mwenyewe nishachoka. Sasa ndani mimi naishi bila amani, silaha ndani. Fatafata tafikiri makumbi kumbi hivi. Sasa kama unaondoka wewe mimi si ndo amani sasa.
Anda kama kwa dua zako hizo sawa, mimi naenda bwana mkubwa. Tutaonana Mungu akipenda, Mungu akitifia mbazi. Kwa heri bwana mkubwa.
Sasa mimi nakutaka safari njema bwana. Sasa sema huko njiani angalia magari. Usije kufanya wewe unatembea tembea ungalia huko wala huku, ungalia magari hapo ukatia hasara.
Kaka, naomba nisaidie. Naomba nisaidie kakangu.
Ya leo. Sasa wewe unataka usaidiwe nini?
Bora ufike kwenu kwa mzima bwana. Nani utaenda kusababisha huko nyumbani huko. Tatizo tutakaa sawa huko. Kilimo ukienda kulima kalime kilimo cha kisasa.
Sawa bosi.
Waambie huko kwamba sasa Alwatan kabaki mle ndani sasa Alwatan sasa anajitanua. Sawa? Nakwambia ndani leo sasa hivi mimi ni raha tupu. Maisha ndo kama hivi sasa. Sio maisha yale wewe unakaa kidogo kula kwenye kitanda mara msambaa kaja sijui kasema unaona kwenye cha wageni. Mara sijui unachukua teke za sijui shoti za nini. Sasa wewe fitina fitina ndani fitina majungu tu. Ah. Sasa bora wewe muondoka sasa hivi mimi naweza ndani. Sasa na maisha yangu laini sasa. Hamna fitina mu. Enda.
Bwana Jobe Mnungwi.
Naam.
Mkongo unakuja kufanya nini hapa?
Unataka nikusaidie nini? Na nikupeleke wapi?
Naomba nifikishe nyumbani na matatizo mwenzio please, naomba nisaidie.
Nyumbani kwa nani? Wapi? Umefikaje hapa? Unatokea wapi? Maana sasa hivi unaweza kusaidia mtu alafu ikawa ndo watu, dunia imebadilika hii. Sasa unaitwa nani?
Naomba nifikishe nyumbani, nitakuelekeza, nitakuelezea.
Kwa nani? Kwa nani? Nyumbani kwa nani unataka nikusaidie? Kwa nani? Hebu introduce vizuri hapo. Unaelewa vizuri? Ili nifahamu unatokea wapi kwanza?
Nakimbizwa na watu, kuna
Ha?
Naomba uje kufanya nini hapo?
Mimi huyu rafiki yangu, alafu mimi mtoto wa kiume, wewe ni mwanamke. Utakujaje hapa?
Samahanini jamani. Hii sehemu yangu ya kazi, si sehemu ya malumbano. Naomba muyawe kule nje.
Mimi niko na mke wangu na tunazungumza na mke wangu. Mimi ni mtoto wa kiume na uwezekano wa kuja hapa, lakini wewe ni mwanamke.
Ngoja nikuulize wewe. Sikiza, awe mkeo na wewe awe huyo mumeo. Mimi hapa si kwamba kila anayekuja hapa nimuulize huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani. Naomba nendani nje.
Mdogo wangu umekuja hapa, lakini huu ujio wako yani sijauelewa. Kwa sababu umekuja asubuhi hii, alafu na mimi mwenyewe nilikuwa na safari zangu, naenda wilayani huko kwenye vitambulisho, alafu kuna kanafasi, unajua sasa hivi nimepata kanafasi hapa, angalia miwani yangu hii imeharibika, naenda hospitali kubadilisha mingine, usingenikuta. Kuna nini?
Kaka ndo hivyo. Mimi nimekuja hapa peke yangu, usifikiri labda nimekuja mimi nimekuja hapa nimeachwa, nimeachika.
Subiri kidogo. Kuna vitu vya kuzungumza, takiwa uje kwa hatua bwana. Unaifahamu vizuri? Sio unakuja tu sasa wewe unaachikaje? Umekubali kirahisi rahisi tu hivyo kwamba umeachika, au si?
Kaka, swala la kuachwa halina taarifa kama unavyofikiria.
Siamini.
Unajua kaka, wewe siasa ndio ile kuchanganya kichwa.
Sio siasa, kwa sababu mimi hapa baba yako yupo au baba yetu yupo?
Hayupo.
Mama yetu?
Hayupo.
Baba yako nani?
Babangu ni wewe na mamangu ndo wewe.
Mama yako nani?
Ndo wewe.
Je, ulifika je kuniuliza kwamba hapa kuna taratibu zimeharibika? Nikafika pale nikaita kamingi kamingi nikawasuluhisha?
Niachie na mke wangu. Twende huko. Twende. Mi haki yangu kulalamika kwa sababu ni mke wangu.
Haya, nenda huko.
Uko wapi wewe?
Kila anayekuja hapa nimuulize we nani, we nani. Mimi haiwezekani, hiyo haiwezekani. Watu wengine nao watizame vile. Macho makubwa kama vyoyo. Tunaweza nikamfanya chochote hapa, wala hana cha kunitenda mimi. Ati kila anayekuja hapa mimi nimuulize huyu nani, huyu nani na yule nani. Pumbavu nyi.
Hilo jambo unalokuja nalo ni lazima utumie. Tizama, tizama. Umeelewa vizuri hapo?
Sijaelewa.
Unieleze step by step. Imekuwaje huko?
Ndio hivyo ninavyokuambia kaka, mimi nimekuja mdogo wako hapa nimeachika. Kwangu uko nimeachika na mume wangu kaniacha na talaka ngwa. Kwa nimekuja kwetu. Au nimekuja kwa kakaangu.
Uliniambia kwamba kuna misunderstanding nyumbani.
Sasa kaka, ukianza kuuliza maswali, unajua kuacha sasa mimi nitaanzaje kwa mfano kukupa hiyo taarifa? Nitaanzaje kukupa taarifa? Jambo la kuachwa ndo linatokea tu pale pale. Mimi naanzaje kwa mfano kukupigia hiyo simu?
Maisha unayajua vizuri.
Nakumbuka humu ndani mna vyumba hivi vitatu. Kimoja kilikuwa cha kwangu, kimoja ni cha kwako wewe, kimoja ni cha mama na baba. Sasa wewe
Kilikuwa cha kwako. Mazao yote nayolima nimehifadhi kule. Uelewi nini?
Niache bwana niingie ndani na kwenye mihangaiko yako mimi niache niingie.
Kaka. Kaka. Ni nani yule?
Yaani wewe dada yangu mdogo wangu, mtu namuona yule unaniuliza mimi?
Kaka usicheke. Naongea na wewe. Nakuuliza tena, hii ni mara ya pili. Yule ni nani?
Muulize.
Kaka, na ndio maana ulikuwa muda wote pale umeniweka pale mimi mdogo wako na maswali yako nauliza pale kama tupo kituoni. Kumbe wewe ulikuwa una maana hii.
Ipi?
Yule ni nani?
Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nataka niende zangu.
Kaka, kumbuka mimi ni mdogo wako.
Ndio.
Hivi kweli wewe ni kakaangu? Tumezaliwa tumbo moja kweli mimi na wewe? Kweli? Kweli mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja, ni kakaangu kweli wewe? Mimi ni mdogo wako.
Cha kufanya, ingia ndani. Kaa, tulia. Msigombane lakini. Nikimaliza mambo yangu nitakuja.
Kwa hiyo sasa hivi ndio unaona umuhimu wangu mimi wa kwenda ndani kupumzika.
Wewe kapumzikeni. Mkapumzikeni lakini msijepigana lakini. Kapumzikeni. Si umekuja mdogo wangu? Sasa nikwambie ukapumzike wapi? Yaani mtu maswala yake niulize mimi yule ni nani?
Kikwazo tunaishi kwa imani potofu, nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Binadamu sisi, huruma. Tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Binadamu sisi, huruma. Tazama, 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 nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, oh, tazama, tazama, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Sloppy de Classo. Niko na haya scan. Asante my brother.